Kupambana na habari za uzushi kwa kutumia TinEye. Wakati matumizi ya mtandao ya kijamii yakiongezeka duniani, pia habari za uzushi nazo zimeongezeka na kuzidi kuathiri afya na uchumi wa watu. Hata hivyo, kama mtumiaji wa mtandao ya kijamii, bado una nafasi ya kukabiliana na habari za uzushi zikiwemo za Uviko 19 kwa kutumia zana mbalimbali za kidigitali. Zana mojawapo ni TinEye. Zana hii ya mtandaoni inakuwezesha kubaini uzushi unaosambazwa kwa njia ya picha kabla ya kufanya maamuzi ambayo yanaweza kugharimu maisha yako. TinEye humsaidia mtu yeyote akiwemo mwandishi wa habari katika kutafuta ukweli kuhusu picha husika na kujua picha ilichapishwa kwa mara ya kwanza lini na tovuti au mtandao gani. Ufanye nini kutumia zana hiyo? Unapopata picha unayoitilia mashaka kuhusu ukweli wake, hatua ya kwanza ni kutafuta zana hiyo ya kidigitali katika kitafutio cha vitu mitandaoni ikiwemo Google kwenye kompyuta au simu yako kwa kuandika neno tineye.com. Baada ya hapo utapata majibu kwa jina la TinEye Reverse Image Search. Utatakiwa kubonyeza hapo kwenye maneno hayo ambapo utapelekwa kwenye ukurasa wa nyenzo hiyo moja kwa moja. Ukifika katika ukurasa huo utakutana na maneno makubwa yanayosomeka Reverse Image Search. Chini yake kuna maneno mengine yanayosomeka tafuta picha iliyopo kwenye mtandao, yani search by image and find where that image appears online. Katika maneno hayo ndiyo sehemu ya kutafutia picha ilipo, ambapo katika mkono wako wa kushoto utaona alama ya mshale unaoangalia juu, pia utaona sehemu ya kutafutia picha pembeni yake. Katika hatua ya tatu utatakiwa kuweka picha hiyo unayoitilia shaka kwa kutumia namna mbili. Kwanza, kupakia picha hiyo, yaani upload image, kutoka mtandaoni au kwenye kompyuta yako kwa kubonyeza mshale unaoangalia juu uliopo mkono wako wa kushoto. Namna ya pili, kwa kutumia kiunganishi, yaani paste image URL kutoka kwenye picha hiyo. Mara baada ya kupakia picha hiyo utaona TinEye imeleta majibu, na hii ni endapo tu picha hiyo unayoitilia shaka imeshawahi kuchapishwa mtandaoni. Lakini kama haijawahi kuchapishwa kwenye mtandao haitaleta majibu yoyote. Jambo zuri kuhusu TinEye ni kwamba utaweza kutumia pia kwa njia ya simu yako ya mkononi, lakini utatakiwa kufuata hatua hizo zote zilizoelezwa hapo juu. Utaletewa majibu mbalimbali kuhusu picha yako, mahali ilipotumika, siku na ilitumika katika mazingira gani, kukurahisishia kama habari uliyoipokea ina ukweli au ni ya uongo.